Let's now go to the politics of Saba Saba, and the CORD team held their rallies in Kisii and Busia counties today, telling their supporters that they strongly believed the Saba Saba push was a noble cause. KTN's Francis Ontomwa reports from Busia.
Setting the tempo, CORD leaders in beginning the last leg of Western Kenya circuit rallies before the grand finale to Uhuru Park on Monday, as the coalition sought to assemble a powerful finish in psyching up the nation.
Sisi tumesema mazungumzo ni lazima. Nikamwambia ndugu yangu Uhuru Kenyatta, nimeona kama mawingu imetanda. Dalili ya mvua ni nini? Mawingu ikitanda ni ishara ya kwamba kutanyesha.
80% ya Kenya, wacha kikundi kidogo, wanataka devolution, serikali ambazo zimeletwa mashinani waongezwe pesa ndio tumalize umaskini. Na mambo haya hatuwezi kuendelea na watu ambao nia yao ni kuhifadhi tu mamlaka yao.
As if to once again drive home the agenda for their rallies, Raila echoed the coalition's grievances, insisting that their quest for dialogue was rational and had captured the voices of the majority.
Wanasema tu Raila ametusi rais, anataka kunyoa rais. Raila si kinyozi.
CORD warmed up its supporters, poking holes in the Jubilee government's performance so far and accusing them of giving a cold shoulder to the clamor for dialogue.
Wakati wa mzee Kibaki, mimi na Raila na Kibaki tuliweka vijana wetu kazi, na mnisikize kimakini kabisa, mjue kama wale wakora wana nia njema kwetu.
The vexed question of the implementation of the Truth, Justice and Reconciliation Commission's report was another sticky affair that the coalition said featured strongly in its set of agendas. The question of national inclusivity also stirred things up.
Alafu kuna ripoti inaitwa Truth, Justice and Reconciliation Commission Report ambayo ilichukua pesa mingi kutayarishwa. Alafu hiyo ripoti ikakadhibiwa Uhuru. Sasa manake kuna na majina mengine yalitajwa pale, wakaenda wakatoa toa toa toa. Alafu sasa wanatoa ile ambayo inaita watered down report.
Despite the condemnation of their rallies in some quarters, CORD insists that theirs is a cause strongly grounded within the law. They had begun their day in Kisii County before winding up in Busia. 2 days away from CORD's much-hyped Saba Saba rally, and the coalition insists that there's no backing down on this cause. Francis Ontomwa, KTN, Busia County.